Qarax aada u xoogan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Gaarisa, gaar ahaan meel kaniisad ah. Waxaa la sheegay qaraxu inuu sababay dhimasho iyo dhaawac. Samsam Cabdikariim ayaa warbixintan Gaarisa kasoo dirtay.
Qaraxani oo ka dhacay goobo kiniisado ay ku cibaadaysanayeen Kenyaan aad u tiro badan ayaa geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Arrintani si aan wax uga ogaano ayaa waxaan wax ka weydiinay Deputy PPO-ga Master Philip sidii ay wax u dhaceen.
4:15 kulikuwa na mashambulizi mawili katika Garissa town. Shambulizi la kwanza lilikuwa kule Cathedral na lile ya pili lilikuwa AIC Garissa. Na kwa shambulizi la kwanza ya Cathedral, grenade mbili zilirushwa kwa kanisa, moja lilipuka, ingine haikulipuka, na ile ilipuka iliumiza waumini watatu kwa sababu bado walikuwa wanaendelea na mass. Kule kwa AIC pia kulirushwa grenade na pia kukawa zaidi na grenade, watu walishambuliwa na risasi. Hivi sasa tunasema askari wangu wawili wale walikuwa wanashika doria kule AIC Garissa waliuawa kwanza na wale watu walikuwa wanashambulia, kisha wakachukua bunduki zao na ndio wakaingia kwa kanisa ndani wakaweza kupiga risasi kiholela. Wakati walipiga risasi watu 9 walikufa, maafisa wangu wawili wakiwa ndani na wengine kama 40 wamejeruhiwa na tumewapeleka PGH Garissa mahali wanatibiwa. Nataka kutoa mwito kwa wananchi wa Garissa popote walipo waweze kutusaidia na habari kuhusu kama wale watu wale walishambulia walionekana, kwa sababu ni mchana na huwezi kubeba G3 ama AK mchana na uwe huwezi kuonekana na wananchi. Kwa hivyo natoa mwito kwa wananchi watupashe habari, na pia tena natoa wito kwa wale watu wamechukua hizo bunduki, sababu najua mahali wako wanasikia, waweze kurudisha hizo bunduki kwa kipindi kisiozidi masaa 24, na wasipotoa tutafanya operation kubwa kabisa ile haijawahi kuonekana Garissa. Hizi bunduki zangu zirudishwe kwa sababu hicho ni kitendo kibaya. Na nataka tena kusema hicho ni kitendo kibaya, ni cha kikatili na hatuwezi kuenda na kuvumilia hayo. Lazima sisi tujitoe kuhakikisha amani iko, na amani si kwa polisi peke yao, amani inahusu kila mwananchi. Hivyo ndio naweza kusema kwa wakati huu.
Hello. Shaqaan ku jiraa saaxiib.
Dhanka kale waxaa loogu baaqay dadka magaaladani Garissa inay ammaanka ka shaqeeyaan kana caawiyaan dowladda sidii dib loogu soo celin lahaa hubkii markaasi laga qaaday labadii askari ee goobtaasi lagu dilay. Wararka ayaa sheegaya in dhimashada dadkani ay gaarayso 9 qof, halka dhaawacana uu sii cagacagaynayo 40 qof oo markaasi shacab ah. Ilaa iyo haatan laguma guulaysan in gacanta lagu soo dhiga ciddii ka dambeysay qaraxyadani, iyadoo xaafadaasi ay ka dhaceen israsaasayn. Samsam Cabdikariin, Somali Channel, Garissa County.